Natasha mlete hapa.
Ndiyo mkuu.
Na kesho ondokeni, muda si mrefu, kesho hawe yuko hapa.
Sawa.
Kwa sababu amevunja sheria ratiba ya kazi zetu.
Ndiyo mkuu.
Aje ama ayamalize yeye badala ya yule yule aliyempenda.
Ndiyo.
Kesho hawe yuko hapa. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Jack. Vipi?
Nasafiri na nyumbani.
Unasafiri? Na vipi ile ahadi yetu tuliyopanga mimi na wewe?
Nimeahirisha.
Sababu?
Yaani katika kitu ambacho nimeona katika macho yangu wala siamini.
Kipi? Vipi nje kufanya?
Yaani kumbe wanawake wenyewe ni wachawi, eh? Eh?
Wachawi? Ushaona lini mimi na anga?
Siku ile mlikuwa mnajadili nini? Wewe na wenzako. Yaani kijana gani ambaye mlikuwa mnazungushia tofauti yangu mimi? Wanawake wazuri matembea barabarani watu wanawatamani.
Ishia hapo hapo. Tena ishia hapo hapo. Mzoee huyu huyu. Umenielewa? Tena naomba tuheshimiane kabisa. Mimi ni wanawake wazuri nisha kuloga wewe. Nisha kuloga wewe. Wanawake wachawi. Umeniona nimekuloga? Mzoee huyu huyu ambaye mlikutana huko vichochoroni alafu unakuja kuleta habari za kinani nani. Okay.
Wewe sio mchawi.
Mchawi uliniona wapi?
Ulipopotea.
Nilipopotea. Tena ushike adabu yako tena na ukome mwisho leo. Mimi mama.
Na wewe hebu acha na wewe.
Nini wewe? Unanibeza vitu gani? Unanibeza vitu gani?
Wewe unazidi kukaa unaniharibia tu, unaniharibia nini?
Kukuharibia vitu gani? Kukuharibia vitu gani? Unataka kukuchezea tu, kukuharibia vitu gani? Alisha kuja nyumbani hata siku moja.
Kunichezea wapi? Una ushahidi, una ushahidi, una ushahidi kama nataka kunichezea.
Alisha kuja nyumbani hata siku moja.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja.
Wewe Jack, hebu acha Jack.
Unaniambia nini?
Niache, niache.
Jack, Jack, hebu acha.
Unaniambia nini? Unachoniambia
Niache mwenzetu.
Na
wewe unaniambia nini?
Niache.
hebu tulia na wewe, na tulia na wewe.
Mimi usinichanganye mimi.
Ah.
Nichanganye unaniambia nini?
Tana naye basi niangalie, nisikilize mimi basi.
Sasa sikiza nisikize. Sikiza kwambie kitu kimoja. Mimi nimetoka Kigoma kuja Uvinza, uchawi na ufahamu. Sifikia mlivyopanga nyie mtu kama msukule eti itawezekana. Mimi ni jiwe la chuma.
Sasa kama uchawi umetoka Kigoma unaufahamu. Hapa kwa nini unaukimbia? Tulia sasa hapa tukuoneshe. Unaufahamu?
Ah, niache.
Jack, hebu rudi huko.
Niache.
Rudi huko unatembeza vitu gani?
Na nini?
Jack, Jack.
Na ndio amesababisha wewe.
Nipishe.
Taka na wewe.
Nipishe mimi.
Na ndio amezidi na yeye, acha ninajua ni mipango yenu, ni mipango yenu twende hapa.
Tena wewe. Twende huko, twende. Wewe huwezi kujifikiria. Angekuwa kama anakupenda asingekuja nyumbani muda mrefu.
Najua hii yote ni mipango yenu. Hii yote ni mipango yenu nyie mnayoifanya.
Mipango yetu. Sasa na kwa taarifa yako ndoa hakuna. Upo mama.
Sasa na mimi nakwambia hivi, ili ndio jiwe la kizogozogo. Sasa nyie mmeanza, mimi nitamaliza.
Hehe.
Jack atanioa na atarudi kwa niaba yangu.
Huwezi kumpata tena, ishaondoka huyo.
Na atarudi, nishakwambia atarudi, na hiyo yote nishajua ni mipango yenu, wala msinishirikishe tena.
Imekula kwako. Utajua wewe mimi sina. Wewe toka piga wewe. Ache. La, mjinga mkubwa wewe.
Anaondoka. Na ameshasema alituona kama sisi ni wachawi, sasa sijui tutamfaje Natasha. Na Uvinza nzima ameshatufahamu kama sisi ni wachawi. Sasa sijui hapo unaongea unasemaje wewe?
Alikuwa na Natasha.
Tulikuwa naye Natasha, ndio tukakutana na yule kijana, akawa anamwaga Natasha anataka anaondoka.
Huyo Natasha sisi ni jambo fupi sana, hatuwezi kuvumilia. Sisi wote tumeshaeleweka kama ni wachawi, sawa?
Ndio.
Jambo tunalolifanya ameshalizagaza. Kwa kuwa yule kijana ameondoka na yule Natasha ndio amesababisha yule kijana aondoke, si ndio?
Ndio.
Ndio. Sasa itabidi kesho, usiku wa kesho, tukutane hapa tujadili la kumfanya Natasha, kwa sababu ndiye ametuzalilisha.
Ndio mkuu.
Sawa?
Ndio.
Sawa kweli?
Ndio.
Kia Mungu. Shoga yangu, hebu sasa kwanza nikwambie. Shoga yako Natasha.
Kafanya nini tena?
Natasha habari naweza kapata mchumba, mpata mchumba mwenyewe ndio huyo tena.
Mchumba?
Ndio kapata mchumba.
Ha? Nipe story. Na mahali zishatolewa au?
Hazijatolewa mahali, mchumba mwenyewe unamfahamu.
Nani tena huyo?
Anaitwa Jaki.
Jaki?
Ndio Jaki.
Shoga yangu. Usinikumbushe machungu yaliyopita.
Machungu gani tena?
Huyo Jaki unamzungumzia wewe, alikuja hapa. Alitoka hapa na kakangu kwenda mtoni. Matokeo yake kakangu hakurudi.
Wewe unasema kweli kabisa.
Mpaka hivi ninavyokuambia. Haki ya Mungu huyo Natasha.
Wewe sasa nikwambia habari ya Natasha, sijui uchumba kisababisha uchumba ufe, uchawi. Hao wachawi.
Uchawi?
Ni mchawi na kundi lake. Yaani mchawi katafunika.
Wachawi?
Ndio.
Huo uchawi umeanza lini?
Kaja hapo sijui mchumba, kumbe mchawi Uvinza nzima Natasha, kila akikatisha kona mchawi huyo, kila katisha kona mchawi huyo. Mchawi atasababisha labda hata huyo delay kaenda kufia mtoni.
Jamani, uzuri wote ule kumbe wachawi.
Kama ajabu. Nishakwambia uzuri sio sababu. Unaweza kuwa mzuri ukipita mama mashallah unalipa, lakini sababu tabia sababisha mtu paka siolewe. Unaweza kuwa mzuri jamaa ukipita malaika, lakini kila kona akipita tatizo uchawi. Hey, haki ya Mungu.
Hapana.
Ndio habari za Natasha.
Na ule mdogo wake.
Kwani mdogo wake kitu gani? Wote ni njia moja, hakuna sijui Natasha wala cha mdogo wake, wote njia moja. Sababisha sengine hata mdogo wako kaenda kufia sijui mtoni.
Kwa hiyo vile vibundi vyote vinaolia usiku, mafisi analia usiku, kumbe ni wao.
Yaani usijue ni wao kwa wao kutoka nje sema jamani huyo paka sijui kuja kunilia mboga, kumbe ni wale kina Natasha na kundi lake. Utakuja kuona hizo paka.
Mwenyezi Mungu.
Paka mbwa zinakuja ni mwako.
Ndio maana usiku nasikia ti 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 ti.
Ndio hivyo nakwambia watu sasa.
Hivi kakangu usiku kucha anakuwa anampiga fimbo usiku, ila Mungu atalipa.
Ndio maana yake fimbo tu. Tuende zetu achane naye kwanza ya Natasha.
Bana.
Ndio hizo habari nilizokuambia.
Kikao hichi ni cha kumjadili nani? Tasha. Sasa mnamuaje nyinyi?
Natasha inatakiwa aitwe aletwe hapa tumpoteze.
Kwa mimi mkuu nilichokuwa nakionelea, kwa sababu Natasha ametudhalilisha vya kutosha na hatukutegemea kama ingekuwa hivyo. Kwa mawazo yangu mimi, Natasha inatakiwa achukuliwe, aletwe hapa, auawe, tunywe damu yake.
Na wewe?
Mimi nilivyokuwa naona, kwa sababu ametusumbua sana na siri zetu kazitangaza sana, inabidi aletwe hapa asumbuliwe sana na kisha damu yake tuinywe.
Shukuru sana kwa mawazo yenu mliamua kuniletea mimi. Na nimefurahi, lakini roho inauma sana roho yangu. Natasha, nitajua mimi la uamuzi nitakavyofanya, kwa sababu kanizalilisha sana. Hii kazi sikuianza leo. Nitamwazibu kwa aibu ameniaibisha mimi kwa watu wa Kigoma.
Na siwezi kudhalilishwa na mtoto mdogo kama Natasha. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu.
Sawa?
Ndio mkuu.
Sawa?
Ndio mkuu.
Tumeenda sifa mbaya. Hiyo kazi naiweza mwenyewe, naifanya na ni muda mrefu sana mimi nashughulika na hiyo kazi. Nikishindwa tawaarifu wenzangu wa Kigoma, wa wapi, mimi mwenyewe ndio najua. Hata Nigeria na kuwaga naenda, tawapigia simu.
Kabaye baye kavile mulendo kana gamboze kabaye baye. Kabaye baye kavile mulendo kana gamboze kabaye baye. Hey! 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 Ndio. Karibu, karibu, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Mwana mama umekuja pale huko na shida ya kwako.
Ndio.
Uongo?
Kweli.
Kama sio kweli unasema sio kweli, na kama ni kweli unasema ni nini?
Kweli.
Ni kweli, sawa?
Ndio.
Tuko pamoja.
Ndio.
Ndio. Yalo yalo kibalo chatana kibalo chabana blumi vike na vike bembe na bembe kotole mitamba singoma lufulome muta kutoka susia bembe. Yakamata kamatisha. Mwana mama, huko ulikotoka kuna matatizo kidogo.
Ndio.
Matatizo yenyewe nikija kuangalia na kuweza kutazama matatizo hayo yanakuwa yanahusiana na kaka yako aliyekwenda kupotea moja kwa moja, na mpaka sasa hivi unakuwa hapana kuweza kujua kwamba yuko wapi. Uongo?
Ndio.
Nanikamata vizuri.
Ndio.
La kuweza kuniuliza?
Ndio. Sasa nilikuwa nauliza, hamna uwezekano wa kumrudisha kaka yangu?
Niulize. Ndio. Hapana, uwezekano haupo kwa sababu tayari amekwenda kufa moja kwa moja. Na waliomchukua ni mabinti. Umenikamata vizuri. Mabinti wale ndio walikwenda kumwangamiza moja kwa moja na kuweza kumpoteza. Ndio, kwa hiyo uwezekano haupo.
Ile mbuzi yetu imerudi.
Imerudi mkuu.
Ndio. Tuna furaha mkuu. Furahi kusikia imerudi. Ndio.
Kwa kuwa imerudi mbuzi wetu.
Sawa mkuu.
Na si mwingine ni wewe mwenyewe. Uende ukaangamize kabisa.
Sawa mkuu.
Na unaniletea jibu kwamba umeshamaliza.
Kama kawaida.
Kamwangamize kabisa.
Sawa sawa sawa.
Sasa nenda.
Yule kijana hawezekaniki sasa hivi.
Eh?
Ana mzimu unaomlinda. Nimeshindwa.
Hiyo kazi niacheni mimi. Nitakwenda mimi mwenyewe. Hawezi akanishinda. Ni mtoto mdogo sana yule.
Utaiweza?
Nitaweza. Ni mtoto mdogo tu yule. Hawezi akanishinda.
Sawa mkuu.
Sawa. Mimi nakusikia.
Jackie, mimi nimekutafuta mpenzi wangu. Kutafuta kwa sababu unaona sasa hivi yani kwanza hutaki tena kuwa na mahusiano na mimi. Na isitoshe Jackie, mimi nakupenda sana, nakupenda sana.
Mfunifu lakini kwani ulifahamu ambalo lilisababisha mpaka mimi na wewe tuwe.
Jackie, kama yale mambo kutokea sasa imeshatokea mpenzi wangu. Na ndio maana nimeamua kutafuta leo mimi na wewe tuongee. Naomba umsamehe mamangu Jackie. Naomba umsamehe mamangu. Lakini pia naomba unisamehe na mimi. Mimi nakupenda sana Jackie. Nakupenda sana na unalifahamu hilo.
Sawa. Na nipende sana. Lakini hufahamu.
Sasa Jackie, ile imeshatokea. Kwa hiyo ile swala la mama ndio linasababisha mimi uniache mimi kwa sababu hiyo. Kweli? Ah, ishatokea.
Sikiza kwa kitu kwa makini msingi. Sikiliza. Msingi mimi kama ngozi sikupenda singekuja kwenu. Ema leo mako ni mtu mzima, si ndivyo? Nilifikiri labda anatoa kitu cha maana, si ndivyo? Labda kitatusaidia mimi na wewe katika maisha yetu, kumbe niletea uchawi. Alafu nikizingatia Misingo, mbona nyinyi hamna huruma? Mliuliza wazazi wangu kama wazazi wangu washafariki. Niishi ni kaka yangu. Mkataka huyo ambaye naishi naye mimi nimuue kwa ajili yako wewe Misingo. Eh? Hebu fikiria mpaka hapo. Mimi kama mimi kwa sababu nakupenda Misingo, basi ni kaka yangu, mimi na wewe tuishi, ndio hivyo. Yaani kwa hatua nilofikia kwa sasa, yani sitaki hata kuona mama yako kwenye macho yangu. Sitaki kabisa, sitaki. Sio umeelewa mpaka hapo.
Jackie, hayo yameshatokea, sawa? Hayo yameshatokea mpenzi wangu. Na ndio maana nimeamua kutafuta basi nikuombe radhi kwa kile kilichotokea.
Sasa maisha yetu gani? Mimi sikwambia kwanza mama yako namchukia, sitaki hata katika macho yangu hivi. Mama yako. Sitaki kabisa.
Basi sawa, tufanye kitu. Kama hutaki kumuona mama yangu kwenye macho yako na kweli una nia ya kuishi na mimi, basi tuhame mkoa. Wewe unaonaje?
Misingo anachekesha sana. Yaani tuna Tabora, Dodoma, Morogoro, tusiweke tumwache mama. Tuache hii mikoa umesema wewe.
Ndio.
Yaani hata Ulaya akiamua kufika anafika. Tena kwa masekunde, sio masaa. Sio mpaka hapo. Ila tu mimi ni kitu kimoja ambacho nataka nikwambie, mtihani mfupi tu tunaweza kukubali.
Nakubali.
Mimi na tungemuua mama yako.
Unasema?
Yeah.
Ni mama yangu mzazi?
Ndio.
Jackie, miezi 9 nimekaa tumboni kwa mama yangu. Leo hii ni mama yangu kweli kwa ajili yako? Jackie, kuwa na huruma hata kama unamchukia mama yangu. Hata kama humpendi mama yangu Jackie, umefika mbali sana.
Miezi 9 tumboni umefanyaje?
Nimekaa.
Ah, okay. Je, kama mimi ningekubali kumuoa kaka yangu kwa ajili yako wewe, sasa singeshamuoa kaka yangu. Sasa singekuwa wote. Sikumbe hata wewe pia unaweza kumuoa mama yako kwa ajili yangu.
Mbona ni mtihani?
Kumbe mbona ni mtihani?
Mtihani. Jackie. Sawa. Endapo nitamuoa mama yangu, unaniahidi tutaishi pamoja mimi na wewe?
Yaani ni vizuri bila tatizo, yaani safi.
Sawa. Sawa. Mimi niko tayari kumuoa mama yangu kwa ajili yako.
Naomba niwe tatizo.
Mimi naenda.
Basi baadaye.
Nyie. Nisubirini. Wala si mko wapi?
Hey,
Mngekuwa kumbi kumbi mngelika. Mmesikia?
tapika sasa, maana yake nasikia.
Nyie mende hamliki. Ona kwanza sura zao.
Tapika.
Tena nilikuwa na hamu na nyie mbwa.
Tapika sasa nizoe, kwa sababu hapo nasikia kama sijui hapa niko mwaloni au maana shombo naona zinazidi.
Nilikuwa na hamu na nyie. Nisikilize. Hivi wewe chokora wa kijijini, malaya usiye na riziki. Ujiona, yani ujiona shaka na kuonea huruma. Nyie mende hamliki.
Kama mwalo umehamia hapa
Wangapi?
Tena nyie wote machokora.
na baba yako na mama yako wote wakiwepo.
Wewe, mama yako na familia yako mpaka marehemu bibi zenu.
Bwana tapika kilichokusimamisha hapa, maana tatizo shombo, shombo mama, shombo, shombo, shombo.
Sana wakati huna lolote. Wewe ndio mnuka shobo na mama yako mnakaa mnaenda kuvua.
Shombo, shombo, mwalo umehamia hapa, mwalo.
Na hivi nilikuwa kwanza nakutafuta kwa hamu na bora leo nimekupata.
Okay. Uliokuwa unamtafuta umempata, ndio mimi hapa.
Umenisikia shoga? Nisikilize. Ni hivi sasa, kwa taarifa yako, Jack ninaye hapa. Upo nyonyo? Haijalishi mke wake ndo ushabwagwa shoga yangu. Upo hapo?
Mama, umesahau kama ni mnuka shida, ndio maana umeenda kujikomba komba kwa Jack.
Upo hapo? Sina shida. Sasa kwa taarifa yako, nisikilize.
Shida unayo, kwa sababu shida usingekuwa nayo usingesababisha mimi na Jack tukaachana. Unasikia mwanamke? Usione nimekukalia kimya sana wewe.
Wewe subiri nikwambie, hakuna mwanaume wa peke yako bidada.
Usiwahi kunipenda juu yangu.
Upo hapo? Hakuna mwanaume wa peke yako.
Kama ulijua hivyo usingetuachanisha kwa kutumia uchawi, ungetumia mambo yako mwenyewe.
Upo nyonyo? Ukitaka peke yako, mzae wa kwako.
Upo
Kwanza hana bali na wewe, pili zilipendwa bidada. Upo sasa hivi ana mali mpya.
Mungu wangu.
Misingo mama. Upo nyonyo?
Jipe mali takataka. Tafuta kwako, tafuta wako, nimekwambia utafute wako.
Ufunge na kufuli utembee naye. Sasa kwa taarifa yako, Jack ndo nishammiliki.
Ndio, hainihusu.
Jack nimeshammiliki. Kumbe kimekuuma eh?
Nimekuachia wewe mna makombo.
Natesa mimi.
Labda nikwambie tu moja.
Kwa taarifa yako.
Kati yangu mimi na nani malaya?
Wewe ndio malaya.
Wewe ndio malaya tena kahaba uliokosa soko umeishia kwenu mpaka unakuja kuvunja miji ya watu. Hivi nyinyi wanawake, mbona wewe mwanamke kwa nini huna akili wewe?
Wewe, subiri nikwambie.
Umenitafuta kwa uchawi kwa nini? Kwa nini mbona haitoshi mpaka usimamishe hapa eh?
Ndio nimeamua kusimamisha.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Hapa bendera chuma, mlingoti chuma. Kama ulimroga ni Jack na sio mimi. Sawa?
Sasa nasema hivi, mimi ndio misingo original. Watu wote nanifahamu.
Uwe misingo, uwe midabo haye tu.
Umenisikia? Wewe na wewe.
Hapa bendera chuma, mlingoti chuma, mlimweza Jack. Upo.
Wewe ungekuwa wa maana bidada, asingekuacha wewe.
Unatuonaje?
Huna bibi mali mpya hiyo. Shoga yangu. Usione anang'aa na amechisha. Unaona bidada.
Hata ueleweki.
Hapa ndio Mrs. Jack sasa. Mpo hapo.
Mrs. Jack.
Naona unaibia wao,
Ndio Mrs. Jack original.
Subiri, subiri mabango yako.
unaiba wao.
Wewe Mrs. Jack.
Ah.
Wewe Mrs. Jack.
Mrs. Jack.
Nimemsaliti Jack uchawi na akakuacha umesahau.
Mimi nakuona sasa wali masembe wali.
Mimi na wewe hatuwezi kufanana hata futi.
Niangalie Mrs. Jack. Niangalie nini?
Mrs. Jack hajulikani babani wala mamani, huna mbele wala nyuma, katikati ya
Niangalie Mrs. Jack.
Anaenda mbele wala
icheti nikuangalie ili sio
Jack wewe tena usisubutu kunifoja.
wewe tuko naongea na dadangu.
Wewe.
Mimi
kidole na jicho, kidole na jicho, kidole na jicho,
Sasa nasema hivi, mimi naondoka.
kama sasa kuiba mambo
kidole na jicho.
Mimi naenda.
nao.
Umenisikia? Jack ndio nishamchukua.
Labda nikwambie
Kwa hiyo
Mimi naondoka.
kitu
kusaidia nini?
Na mpaka hapo ndo ujue sasa, umenisikia?
kimoja na mambo yangu akufanya, sawa? Na siku zote huwa siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Ungekuwa ni wa maana. Wewe ndio mbwa.
Baki
Wachawi wazai.
Nani kakwambia? Mama yangu kanizaaje?
wewe.
Washawazaje? Mama yangu kanizaaje?
Amemwacha dadangu ila atarudi.
Ndio nikwambie. Ah, kumbe kwa wachawi.
Nasema hivi, simelitamka.
Uko wewe ni wa wachawi mama.
Sasa ili
Labda nikwambie kitu.
Mchawi mkubwa.
Labda nikwambie.
niwadhihirishie kama kweli ni wachawi.
Kwa hiyo
Jipangeni.
Ndio mbwa kijuso, huna lolote umebwaga.
Nenda huko.
Hey! Jaki ndo nishambeba babu. Viduku kama kasuku, hamna lolote. Una hela gani wewe? Chokora wakubwa. Haihu bibi wala haihusiani. Hilo lako limekuganda kama sio lako la jirani yako. Sina habari.
Nenda kajiache vizuri ili Jaki akupe
Oh, imekula kwenu hiyo. Na mtanijua kama aliuliwa baba nyie mbwa.
Nimelala. Niko kuletea juisi.
Wewe yaani leo naona raha iliyoje.
Mama utanibakizia mimi juisi.
Utu subutu.
Mama utaniachia. Na mama utakunywa yote peke yako. Sawa tu, ila wewe lazima utaniachia. Unasema tu hapo. Nini? Eh? Na wewe mama kwa ushamba wewe. Yaani hapo, yaani umekunywa leo juisi basi tumbo litaangukia hapo hapo. Huo ni ushamba. Yaani juisi itakuwa ni nini mama? Mama nini? Mama. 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 Kuna nini? Mama. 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 Dada! Dada! Mama. Dada! Dada! Mama jamani. Mama. Mama ni nini? Mama. Mama jamani, mama wangu, mama. Dada!
Mama. Mama.
Dada tindikali dada.
Mama, mama, kuwalea mama.
Mama, mama.
Mama jamani. Mama yetu. Mama yetu amka mama. Mama amka mama. Mama.
Mama! Mama!
Mama. Mama. Mama ndio msaada wangu mamangu.
Wewe, Alida, Samia. Ukima nini? Ah.
Mama amka, mbona unaniacha peke yako bwana mama.
Mama, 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 mama.
Mungu wangu. We mama, mama.
Mama, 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 mama. Mama, umenaja na nani mimi mama?
Jamani
Mama, tutabaki na nani hapa duniani mama?
Mama jamani mama. Mama mambo yangu atanisaidia mama.
Tutabaki na nani mama?
Mama. Mama.
Mama.
Jackie, nimekuja mpenzi wangu kwa mara nyingine tena. Nilipatia kazi ngumu sana. Kazi ulionipa nimemaliza. Ulinipa mtihani mkubwa sana mpenzi wangu. Ulinipa kazi kubwa sana. Naamini kweli ulilofanya ni dhambi kubwa. Nimemkosea mamangu, hata Mwenyezi Mungu pia nimemkosea. Nimemuua mamangu kwa ajili yako. Nakupenda sana Jackie. Jackie, nakupenda, naomba usiniangushe. Nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Yaani katika watu matahira, mambumbumbu, wajinga, wewe ni wa kwanza. Hivi kumbuka ulisema kabisa mama yangu nimekuwa tumboni miezi 9. Leo ni mfululizo kumuoa sasa.
Leo mama yako, je mimi hata usinusurike kwenye maji nitakunywa nitakufa. Ama inakuwaje?
Jackie, Jackie unanigeuka mimi sasa hivi. Jackie, wewe ndo sababu ya mimi ya kumua mama yangu Jackie. Jackie, wewe ndo ulionipa ushauri Jackie.
Narudia tena, katika watu matahira, mambumbumbu, wajinga, wewe ni wa kwanza. Kwa sababu nikifikiria mimi niliongea vile kutega wewe. Naangalia wewe una somo gani na mama yako. Huna akili ya kufikiria. Kama ungekuwa una akili ungefikiria, mbona sisi tulimpa shata kumuua kaka yake? Hakumuua. Ni kwa nini?
Jackie, unanikosea Jackie. Nimemuua mama yangu. Nimemuua mama yangu ili tuishi pamoja Jackie. Kwa unataka kunifanyia mambo ya ajabu lakini Jackie, tumebaki hatuna wazazi kwa sababu yako Jackie. Mamangu ndo alikuwa kila kitu, mamangu ndo alikuwa kila kitu Jackie. Nimeamua kumtoa roho mama yangu kwa ajili yako Jackie. Please, naomba usiniangushe Jackie.
Kumbe ni mimi kweli wachawi mna roho mbaya. Na akili hamna, ni matahira. Yaani ndio watu mnaambiwa mchana mtembee ni watu, usiku mnakuwa ni vinyao, nimeamini.
Hapana Jackie, usiniongee maneno hayo. Jackie, kumbuka kabisa wewe ndio uliniambia nimuue mama yangu na ukaniahidi kabisa nitakapomaliza hilo swala tutaishi pamoja. Leo hii unanigeuka Jackie, nakupenda sana, naomba usinifanyie hivyo.
Sikiliza kama kitu kwa makini, si ndivyo?
Ndio mpenzi wangu.
Kuna kitu kasema hivi, watu ni wengi ila binadamu ni wachache. Nikimaanisha nenda kwa kaburi la mama yako msamaha.
No, Jackie hapana.
Niache.
Jackie hapana, usiseme hivyo.
Niache.
Jackie, usinifanyie hivyo. Jackie.
For me to forget how far we have traveled.
Jackie, usinifanyie hivyo Mungu wangu. Jackie, usinifanyie hivyo Jackie.
So even if you leave me, be sure that I will need you.
Nimemuua mama yangu. Nimemuua mama yangu kwa ajili yako.
'Cause I still love you endlessly.
Jackie, nakupenda mpenzi wangu Jackie. Unisamehe mimi jamani.
I'm sitting here and my heart is drenched with tears, as I'm wondering where did I ever.
Wengine wanani?
Mimi tukushauri mama, ujauzito umekuwa huo, huwezi kwenda kliniki eti.
Sasa mama, shida ya kwenda kliniki. Naenda kliniki bila baba mimi mjamzito lakini.
Sasa utafanyaje? Kwa hiyo utakaa tu. Sisi tuende kwa mwenyekiti akuandikie karatasi. Utaenda hivyo hivyo utakuwa mwanangu. Sawa. Itabidi tukuelewe. Ukishajifungua Mwenyezi Mungu akikusaidia, ujifunze hata cherehani. Usukume maisha.
Sawa mama, haina shida. Karibu. Karibu.
Shikamoo.
Marhaba.
Tunasema
Salama za nyumbani.
nzuri.
Nzuri, karibuni.
Asante. Ah, mama, naona hata tusikuchoshe sana. Kilichotuleta leo hii hapa ni kuhusu mdogo wangu Jackie hapa na shemeji yangu Mwaya. Ni kwamba mama, naomba utusamehe kwa yote yaliyotokea. Mama, tuko chini ya miguu yako. Tunaomba huyu shemeji yangu Mwaya arudi nyumbani akaishi na mdogo wangu Jackie.
Shemeji yako arudi nyumbani.
Ndiyo,
Sawa, kurudi atarudi. Lakini sijui mwenyewe. Pia baba
ndiyo,
arudi nyumbani. Aliyemfukuza ni nani kati ya nyinyi wawili? Kwa sababu mimi alinieleza aliyemfukuza ni mwenye mimba, mwenye ujauzito wake.
ndiyo,
Naelewa wewe ni mkubwa na kufahamu vizuri sana.
ndiyo, ndiyo.
Sawa. Ameridhia kweli? Mimi sijaamini kama karidhia. Ni kweli karidhia au namtetea wewe tu?
Kweli mama ameafiki na anajuta sana hapa alipo.
Sawa, ameafiki. Je, ile familia yule mwanamke ameachana naye?
Kwa kweli yule mwanamke ameachana naye kwa sababu nilimpigia wanted pale asije naye nyumbani. Sawa. Na katika upelelezi wangu ni kwamba yupo na yule mwanamke, ndio maana mimi mwenyewe mtu mzima nimeamua kuja naye leo hapa. Labda na mdogo wangu hapa Jackie akuhakikishie mama yangu, maana nisimsemei sana.
Mama, mimi naomba nisamehe sana. Sijui ni jinsi gani ilionipata kichwani mwangu mpaka kufikia hatua kuachana na mke wangu Mwaya. Najuta. Najuta kabisa. Mama. Nakupenda sana Mwaya. Mwaya.
Niache.
Shemeji, mwamsikie mwenzako.
Yaani kwa kitu alichonifanyia mimi kabisa, najua mimi nina mimba yake na nyumbani kwetu nimefukuzwa. Anaweza kunifukuza mimi kisa yule misingo? Siwezi. Arudi koko, arudi alikotoka. Baba, samahani.
Mama.
Naomba uende kwa misingo wako, sawa? Yaani sitaki hata kukuona, sihitaji kuwa na wewe, naomba utoke. Toka.
Mimi ni mwanao mama. Nipaswi kusamehe.
Mimi sijakuchukia, najua ni mwanangu. Mimi sina kinyongo na wewe wala sina kinyongo na familia yako.
Mama, mimi sitaki.
Wewe maliza na mwenzio, ila mimi nimekusamea mwanangu, nimekusamea kuanzia leo. Kama akiridhia ataondoka, ataondoka.
Mama, mimi siridhi wala nini, mimi sitaki. Naomba uende Jackie.
Hapana mama, usiongee hivyo.
Jackie ulionifanyia yanatosha. Naomba utoke. Si unanifukuza mimi kama mbwa kisa wewe mwanamke wako misingo. Naomba utoke.
Mama, mimi ni binadamu mama.
Kaa pale mwanangu, wewe kaa tu pumzike, kaa upumzike, kaa, kaa.
Binadamu siwezi kasoro.
Shemeji Mwaya. Shemeji.